Shika, shika. Hebu toka. Toka. Toka na kibiblia chako.
Sakipombogo amechukua kipande cha nyuzi kwenye nguo ya Glory.
Mlikuwa wapi wakati huo?
Ni kule nyuma ya shule.
MK.
Hmm?
Naomba unipishe nizungumze na Glory.
Sawa.
MK?
Hmm?
Sogea hapo.
Sawa.
Unaitwa Glory nani?
Naitwa Glory Dickson.
Hapa duniani kila mwanadamu anazaliwa akiwa na nguvu zake za asili. Na hizo nguvu ndio huwa anazitegemea kumlinda kila siku. Lakini nguvu zetu huwa zinapungua kulingana na maisha tunayoishi na matendo ambayo tunayatenda kila siku. Sawa. Kuna swali kidogo nyeti natamani nikuulize, ila naomba unijibu kwenye ukweli uliopo ili nijue naanzaje kukusaidia katika hili.
Sawa.
Glory, kwenye maisha yako ulishawahi kukutana na mwanaume? Na maanisha kimahusiano.
Hapana, sijawahi.
I'm very serious na kuuliza. Haujawahi kweli kukutana na mwanaume yoyote?
Ndio.
Sawa, kama ni hivyo nikutoe wasiwasi. Hataweza kufanikiwa kabisa. Sawa. Mungu atakulinda na kila kitu chako kipo sawa. Lakini inabidi uwe makini sasa kuanzia hivi sasa. Umenielewa vizuri? Lete mkono.
Shikamoo madam.
Marahaba. Unaitwa nani?
Naitwa Glory.
Ni mgeni hapa shule?
Ndio.
Sawa sawa Glory. Nipishe na mazungumzo na Sahil.
Okay, bye.
Ningeomba kufahamu kama ulifanikiwa kupata kile kipande cha ile nguo. Kwa sababu mpaka leo mimi siishiwi hofu. Toka uliponiambia amekata kile kipande cha ile nguo na mpaka sasa bado anacho. Mimi nakosa amani.
Ile nguo sijafanikiwa kuipata bado. Lakini nilichogundua tu kwamba huwa anahifadhi kwenye kile kibegi kidogo ambacho huwa anatembea nacho kila wakati. Yeah. Na ni hatari sana pale utakapofika mwezi mwandamo, mwezi mchanga. Mara nyingi sana watu wabaya wanatumia nguo kwa nyakati zile na wanaenda kufanikiwa. Kwa asilimia nyingi sana huwa wanafanikiwa wakitumia kwenye nyakati zile za mwezi mwandamo.
Sasa tunakipataje Sahil? Hebu niambie basi tunafanyaje ili tukipate?
Tufuatilie kile kibegi chake. Kuna wakati labda huwa anakiacha sehemu au vyovyote vile tuipate hiyo nguo. Tofauti na hapo, zitakapofika zile tarehe za mwezi mwandamo itakuwa ni hatari sana kwa upande wako. Ni hatari kweli kweli.
Still sijajua Sahil, tufanyeje? Yaani mimi mwenzako sijui pa kuanzia, namna ya kupata hicho kinguo. Hebu niambie basi.
Cha kwanza fuatilia kile kibegi chake huwa anakiweka wapi mara nyingi. Uipate hata kwa kuiba, kwa sababu bado anacho lakini hajakifanyia chochote kile. Kwa hiyo unaweza ukipata kirahisi na isiwe na madhara yoyote yale.
Ni wazo zuri pia. Basi mimi nitaangalia namna yoyote ile kama naweza nikakipata pale ofisini kwake, kwa sababu pia mara nyingi huwa anatoka, anaweza akaacha mlango wazi. Basi kama nitakipata itakuwa vizuri.
Sawa.
Sawa, asante.
Sawa.
Mbona kama uko sawa?
Amna madam, nipo sawa.
Uko sawa kweli, una uhakika?
Ndiyo, nipo sawa.
Mtizame machoni vizuri. Nitajua tu. Muda ndo utakaozungumza.
Alikuwa anakuambia nini yule?
Alikuwa ananiuliza kama nipo sawa au sipo sawa.
Wewe umemwambiaje?
Nilimwambia kwamba nipo sawa.
Okay. Sawa. Usijaribu kumwambia mtu yoyote kuhusu hali yako uliyokuwa nayo kwa sasa. Umenielewa? Sawa. Tuondoke.
Mara zote kinachomsaidia mtu sio kitabu anachokibeba, ni namna gani yeye anakiamini hicho kitabu. Ukishakiamini na kukifata, sasa yale maandiko yanakuprotect, yanakulinda kwa sababu imani yako ipo kwenye hicho ulichokibeba. Ushauri wangu ni kwamba kile ambacho leo kimekusaidia na kukulinda, hakikisha kwamba haukiachi tena kuanzia leo. Endelea kukiamini na muda wote jitahidi kuwa karibu nacho ili kikulinde kwa wakati wote. Kumbuka, baada ya leo unaenda kuanzisha vita ambayo pengine haikuwepo kabla, kwa sababu adui yako anapogundua kwamba kumbe wewe pia una silaha ambayo unaweza kupambana naye, atarudi nyuma kujipanga na kutafuta mbinu mpya zaidi, kwa sababu hata hivyo vitabu vya Mungu wao pia wanavifahamu na wanaweza kuvitumia vibaya. Umenielewa vizuri? Jitahidi sana, jitahidi sana kutembea nacho hicho kitabu na kukiamini mara zote. Ndio silaha pekee ambayo itakusaidia wewe kwa upande wako, kwa sababu hii vita umeshaianzisha tayari, na yeye hatakubali kushindwa. Na washirikina asili yao huwa hawakubali kushindwa. Yaani ukimshinda kwenye mbinu hii, atatafuta mbinu nyingine. Hatakubali kushindwa mpaka siku anafariki, mpaka siku dunia hii inafika mwisho, hatakubali kushindwa hata mara moja. Kwa hiyo jua kwamba ukimshinda kwenye hii, atatafuta mbinu hii. Hivyo ndio washirikina walivyo siku zote, hawakubali kushindwa hata mara moja.
Sawa Sahil, mimi nimekuelewa. Na ndio maana muda mwingi napenda kuwahimiza wanafunzi wenzangu tusome sana neno la Mungu, tumuombe sana Mungu bila kuchoka. Nina imani atatusaidia kwa sababu
Subiri. Sasa Pambogo alikuwepo hapa anatusikiliza.
Inaonyesha wazi kuwa anakuwinda. Sikiliza kwa makini sana, tuondoke eneo hili. Lakini usijaribu kuiacha hii hata kwa sekunde moja. Ukithubutu kukiacha hata kwa sekunde moja tu, atatumia hiyo nafasi. Sawa? Twende.
Sawa.
Aha. Aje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 . Ononio. Ah, ah, oh la la la, oh la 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha oh lo lo lo, oh lo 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 lo. Ona mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama.
Wewe.
Unadhania ni nini kitachotokea? Swatani zikaona kwenye bahari ya mapenzi.
Toba toba. Haya yote nilijua kuwa yatatokea. Alafu wewe kuanzia leo kae mbali na mimi kabisa. Na kuhusu vile visasampa vyangu nilivyokuwa nakupa, kuanzia leo basi. Kwanza mimi na wewe hatujai kufanya kitu hata mara moja. Kuanzia leo nimesamehe kabisa. Sasampa zote. Alafu wewe unaonekana mjanja sana ya kitoto cha 2000. Unataka mimi niende kula maharage kila siku, si ndio? Nichungulie kwenye kadirisha kidogo. Mimi ni mwanaume rijali kabisa. Lakini unataka niende kuuponza vulana wangu ambao nimeutunza kwa miaka mingi kisa wewe. Kule kuna vijana wa ovyo.
We kamanda we.
Naam.
Hebu toka hapo.
Sawa kabisa. Unafikiri mimi nitaweza kubaki hapa kwa salama gani? Sajida. Hilo ni pembe la ng'ombe.
Wanaume wenzio wanakuwaga na hichi. Karisma. Hebu jaribu basi kujizuia hata kidogo. Hii hali ya kutapika tapika kila sehemu nadhani inakuwaje? Hebu jaribu kujikaza basi.
Hivi Sajedan, unadhani mimi mwenyewe ninapenda kuwa hivi?
Karisma, jikaza hata kidogo. Yaani hata kama unashindwa kujizuia, jitahidi hata kidogo tu. Imradi kuweza kuweka usawa. Hichi kitu sijui tunaendeleaje huko mbele. Sawa?
Hali nitasherukani wa ubavuni, nyonga sabuni, nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kingi, nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kozani nyama nazikuta chini, naonewa, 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 naelewa, naelewa.
Zaburi mstari wa 3.
Taurati.
Oh, oh, la, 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 oh, la, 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Hiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagu.
Alafu mama aliniambia ile safari ya mapenzi niishie kwako, nami nikamwambia wendo,
Shikamoo.
nami nikamwambia wendo kikulacho kipo kingoni mwangu mi nadi ukamtu.
Nyie, mwili umenisisimka ghafla, afu kichwa kimeanza kuniuma.
Serious eh? Cha moto.
Safina, huyu mmoja namfahamu, huyu mwingine ni nani?
Ni mama yake na Kendi.
Hawa sio watu wazuri, na kuna kitu wamekifuata hapa shule. Kuna jambo ambalo sio zuri ngoja kulifanya hapa shule. Sio watu wazuri hata kidogo. Hawa ni watumishi wa kipombogo.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Ngoja tuone itakuwaje. Ngoja tuone itakuwaje. Nenda kapumzike tu, hauna shida.
Tuipate nyota yule kijana Sahili. Zile nyota za wale watoto tulizokusanya hazifai, hazina nguvu hata kidogo, hatuwezi kuzitumia. Tunatakiwa tupambane, tunatakiwa tuipate nyota moja, tunatakiwa tuipate nyota ya Sahili. Mimi nataka niongezwe cheo, vingine vyote hivyo weka pembeni. Kwa hiyo tukiipata nyota ya Sahili, mimi nitapandishwa cheo. Sitaki niendelee kuwa mkuu wa shule hapa, nataka kuwa afisa elimu. Na kama tukifanya vizuri, tukiipata nyota ya Sahili, basi sio kuwa afisa elimu tu, nitakuwa zaidi ya afisa elimu. Chochote ninachokitaka nchi hii lazima nitakipata. Sasa ili tuipate nyota ya Sahili, tunatakiwa tufanye kitu kimoja. Tunatakiwa tutoe kafara ya damu zetu. Mimi natakiwa nitoe kafara ya damu yangu na nipo tayari kwa hilo. Na wewe unatakiwa utoe kafara ya damu yako. Halikadhalika Na wewe pia utoe kafara ya damu yako.
Safi sana mkuu. Mimi hilo swala nishalifanya muda sana. Na mkuu, sina mtu mwingine yote wa kumtoa. Nilikuwa na mtoto yule yule mmoja tu, kama mboni ya jicho langu mkuu. Lakini sikujali watu wataongea nini wala watazungumza nini. Nikamtoa sadaka mchana kupe. Jamani, mume wangu alikuwa anampenda sana binti yake. Alikuwa anampenda jamani. Alivyokufa alilia. Najua alilia. Alilia msibani kwa kuficha aibu, na mimi nikaanza kulia. Nililia. Jamani, nililia. Hey. Mume wangu alivyokuja nikajifanya kujilegeza, nimejilegeza. Yaani nahisi kama pressure. Akiondoka tu namgonga kisogo. Na kula chakula na maji yananiingia taratibu. Lakini kwa sasa hivi sina kumtoa mwingine. Sijui la Madolis. Mimi nipo tayari. Nitamtoa mwanangu Iris. Nadhani unanijua katika hayo majambo. Kwa hiyo toa shaka kabisa.
Sawa sawa. Labda niwaongezee jambo moja tu. Haswa Mama Kendi. Wewe sawa ulishamtoa mwanao. Na mimi nilifurahi sana kwa sababu ulimtoa mwanao kiujasiri. Hata ulivyokubali nimchukue mwanao nimuweke msukule, nilifurahi sana kwa sababu ulitumia ujasiri. Kitu kimoja tu, mtoto wako alikuwa anasumbua sana nilipokuwa nimemweka chooni, kuliko misukule yote iliyokuwa mle chooni. Lakini kwa vile ulimtoa, ulifanya vizuri. Na hatimaye tukamtoa kabisa kafara. Sasa kwa kuongezea, inatakiwa umtoe kafara mume wako.
Mume wangu?
Bila shaka.
Sawa, limeisha hivi.
Sawa. Mimi nitaenda kutengeneza kitu. Yaani kwa sasa nitakuja na uchawi mpya. Huu uchawi wa zamani wote nitauweka pembeni. Nitahakikisha nakuja na uchawi mpya. Jambo nitakalolifanya mimi Kipombogo ni jambo moja. Kauli yangu mimi, kauli yako wewe na kauli yako wewe, itakuwa sauti moja ambayo tutakaomuita nayo Sahili. Akikubali kuitika tu, tushaipata nyota yake. Na hapo ndo nitaenda kuwa mkuu. Nitakapoikamata nyota yake, nitaenda kuwa moja kwa moja mtawala. Boga, unajua kuna kiumbe kinanisumbua sana. Alafu ni kitoto kidogo sana. Kuna mwanafunzi wa kike anajaribu kuichezea akili yangu. Shule yangu kaifanya kanisa, kila wakati anafanya mahubiri. Ili jambo kwangu sio zuri. Huyu nataka nidili naye mpaka nijue mwisho wake wapi. Najua hatuweza kunisumbua kwa sababu nikiweka kiganja changu hawezi kukimbia kuanzia katikati ya kiganja changu mpaka mwisho wa kiganja. Yaani atafikia tu mstari huu wakati kabla hajaimaliza hii elimu nishamkamata. Ngoja nikaifanya hiyo kazi.
Alfonsina yuko wapi?
Aliniaga naenda toilet.
Toilet.
Yes.
Sasa mbona kaacha Biblia yake hapa sasa? Sikilizane kidogo. Mimi nilimwelekeza Alfonsina kwamba akienda sehemu yoyote, iwe shule au sehemu nyingine, Biblia yake yeye asije akaacha na mara moja. Alfonsina ndio kumsaidia Alfonsina.
Nyoka kaning'ata.
Nani? Chale.
Naam.
Katafute karatasi na kalamu. Hebu msaidie kumtoa hiyo. Mtoe hicho kiatu na hiyo socks. Hebu mnyanyueni wewe. Nyanyuka wewe. Haya, vaa viatu vyako uende chooni huko. Uko sawa? Uko sawa? Tuondokeni.
Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu wacha uadui.